Cha polisi. Tusonge mbele mtazamaji. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anamlaumu Rais William Ruto kuhusiana na kukamatwa na maafisa watatu wa ngazi ya juu katika sekta ya kawi kuhusiana na sakata ya uagizaji wa mafuta. Gachagua amedai kwamba watatu hao walikaidi amri ya Rais Ruto kuhusiana na uagizaji wa mafuta chini ya mpango wa G2G. Kama anavyoarifu Ian Keitani, semi za Gachagua zinajiri huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akitaka serikali kutupilia mbali ushuru wa mafuta petroli ili kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa hautaathirika kutokana na uhaba wa kupanda kwa bei ya mafuta nchini.
Watatu hao, katibu mkuu wa Kawi Mohamed Liban, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta Daniel Kiptoo Bargoria na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji wa mafuta Joe Sang walijiuzulu hii leo huku wakiendelea kuzuiliwa kwa madai ya uagizaji wa mafuta yasiyo na ubora unaohitajika. Rais William Ruto amelaumiwa kuhusiana na masaibu ya watatu hao. Kulingana na kinara wa DCP Rigathi Gachagua, watatu hao walikaidi amri kwa kuagiza mafuta kutoka kwa wasambazaji tofauti na chini ya mpango wa serikali kwa serikali, yani G2G, anavyodaiwa kutaka Rais William Ruto.
The only crime they have committed is to deny William Ruto more profit for the benefit of the people of Kenya. Those are patriotic Kenyans who wanted fuel to come at a reasonable price because G2G is fixed and the profit goes to William Ruto.
Sio Gachagua pekee ambaye ameweka wazi madai hayo.
The people who are arrested has nothing to do with Kenyans, normal Kenyans. They have everything to do with doing a business that is a domain of the people higher than them in the pecking order of the executive. It has everything to do with watu wadogo wamekula chakula ya mzee.
Baadhi ya maeneo nchini tayari yakishuhudia uhaba wa mafuta, kuna hofu ya taifa kukosa mafuta ya kutosha, huku bei ikitarajiwa kupanda juu zaidi miezi ijayo, huku serikali ikishinikizwa kuondoa ushuru kwa mafuta sawia na kupunguzwa kwa ada ya mafuta.
Kenyans are not going to accept any variations in fuel prices in the mid of April. Before the government talks about lowering the fuel levy by first abolishing the 7 shillings that was added in 2024, before the government offers subsidies, and number 3, before we make fuel VAT exempt.
The only way to stabilize prices is for William Ruto to do away with the 8% VAT and to remove the 7 shillings, which is fuel levy.
Huku Rais William Ruto akidokeza kuwa mpango wa G2G utasaidia pakubwa kusawazisha hali, Ndindi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni hakusita kuishutumu serikali kwa kile alichodai kuweka maslahi yao mbele, wakati Kenya ikionekana kutokuwa tayari kukumbana na uhaba wa mafuta.
In Kenya, the leadership is taking this crisis as a way of entrenching their same personal interests in the fuel sector. Can't enough be enough, my friends? How can we seek to benefit in a crisis to entrench business interests at a time where other countries are dealing with this kind of crisis to manage their economies?
Ian Keitani, KTN, Nairobi.
Naam, katika taarifa tanzia ni kwamba watu 10 wamefariki dunia huku wengine watano wakijeruhiwa kufuatia